Kuna watu wengi ambao wamecheza ligi ya mpira wa kikapu ya Marekani NBA, lakini wachache wenye heshima ambao alikuwa nayo Kobe Bryant. Kobe Bryant alishinda tuzo ya NBA mara 5, alishinda kombe la dunia na pia alishinda tuzo ya Oscars, tuzo ya filamu ambayo ni kubwa zaidi duniani. Kuna vitu vinne ambavyo vimemsaidia Kobe Bryant kuwa bora zaidi. Cha kwanza ambacho inabidi ujue ni jua madhaifu yako. Jua kitu ambacho kinafanya wewe usiwe bora, afu kifanyie kazi. Kobe alianza kufanyia kazi madhaifu yake kabla hajamaliza sekondari. Alipomaliza sekondari tu aliweza moja kwa moja kuingia kwenye ligi kuu, wakati kawaida inachukua watu miaka 3 baada ya kumaliza sekondari kuingia kwenye ligi kuu. Cha pili, kuwa na nidhamu na kazi yako. Kobe Bryant alishawahi kusema kwamba watu wengi wakiingia kwenye NBA, ligi ya Marekani, wanajisahau, wanabweteka kwa sababu wanapata hela nyingi. Kobe Bryant alikuwa na nidhamu kubwa kiasi kwamba alikuwa anaenda uwanjani saa 11 kufanya mazoezi na alikuwa ni mtu wa mwisho kutoka uwanjani. Cha tatu, ni kwamba inabidi uwe na plan B. Kobe Bryant alikuwa ameshajipanga. Hata akishamaliza basketball alikuwa anajua ni kitu gani atakacho kufanya. Watu wengi wakiwa kwenye basketball wanakuwa na hela nyingi, lakini wakitoka wanakuwa wanafulia kwa sababu hawajajiandaa kwa ajili ya baadaye. Kobe Bryant alivyotoka kwenye basketball aliingia kwenye filamu na akachukua tuzo ya Oscar, tuzo kubwa zaidi kwenye filamu. Cha nne na cha mwisho ni kwamba inabidi uwe na watu ambao wanaweza kusaidia wewe kufikisha malengo yako. Kobe alishawahi kusema kwamba dunia ni sehemu kubwa ya kujifunza, inategemea na kitu unachotaka kujifunza. Marafiki zake Kobe, mmoja wapo ni Michael Jordan, ni watu ambao walikuwa bora zaidi, walikuwa wanamzidi yeye kwa sababu anakuwa anataka kuwa bora, na lazima ujifunze kwa watu na vitu ambavyo vitakusaidia wewe kuwa bora zaidi. Naomba kabla hujaondoka uniambie kwenye comments unautumiaje huu uwanja aka dunia kujifunza.